Amen. Piga Yesu makofi. Yule dada alikuja hapa Jumapili kutoka Miritini, aliletwa na ndugu yake. Hajawahi enjoy ndoa yake hata siku moja. Tumeomba, maana alikuwa haongeleshani na mume. Usiku mume wake akaja akamwambia, nataka tuwe na kikao leo, lakini kikao sheria ni moja, mimi ndio nitaongea, wewe utaongea. Alipoongea akafika mahali akasema, nataka title deed ya shamba ya nyumba. Yule mwanamke akasema haiko hapa. Akasema kama iko mali iko ndio utaenda huko huko. Kwa hivyo nimeongea naye mpaka saa 4 ako nje. Akamwambia usijali, safari ndio imeanza. Baadaye akarudi kwa nyumba, kelele zimezidi, ikabidi alale kwa sitting room. Lakini bado kazi ya Mungu inaendelea. Sema amina.
Amen.
Tukaendelea na maombi siku ya pili. Ilipofika siku ya tatu kelele zikaisha. Tunakuzima tu pole pole. Hatunaga haraka kukuzima. Pole pole. Prophets wanakuzimanga taratibu. Hata kama ina story ya title deed ikaisha. On Thursday akapikia watoto. Alikuwa anafukuza watu, ndiye anapikia watoto, anaingia jikoni. Hata mimi siingiagi jikoni kupika. Hiyo mwanaume amevunjwa vunjwa. Akaenda akaingia jikoni akakorogea watoto ugali. Haleluya. Wacha kukorogea, hata nguo anafua. Usichezee Mungu ile nafanya.
Amen.
Hata kama ni kugombana, hapa uruki. Hapa uruki, hapa uruki. Kisha fika hapa, naitwa Nabii Jicho la Tai. Kisha fika hapa kwa Nabii Jicho la Tai. Basi. Kisha fika basi. Na kuombea kuanzia leo, roho yote iliyoingia kwa boma yenu inavunjika vipande vipande. Sasa ndoa imeanza kutengenezwa. Sasa hivi wataanza kuitana sweetheart.
Amen.
Alafu aitane baby. Alafu aitane honey. Alafu aitane mayai yangu. Halo? Avocado wangu. Actually avocado unaijua? Ni parachichi. Sasa peremende. Maiperemende. Lakini walikuwa wamerushiwa roho inakaa katikati yao. Kila mtu aende hivi, mwingine na mwingine aende hivi. Ninakuombea kuanzia leo, celebration service, maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Hiyo amen haina nguvu. Nataka nisome kama mstari tu kamoja leo. Leo sihubiri. Isaya 61. Tuseme nyumbani hatujasoma Biblia. 61. Mambo manne muhimu sana nataka kuongelea. 61 verse number 3. Naomba Mungu nikimaliza maombi ya kufunga na kuomba niletee mkalimani mwenye naweza hubiri na yeye anaelewa Kiingereza. Hii kanisa yetu ni international kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kama unaamini pigia Yesu makofi.
Kuagizia waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili